Wife,
Hmm?
vipi unajifukiza?
Navaa.
Ah ah. Sasa unapata shida, umejigubika mashuka hayo, mavitenge. Unaficha nini? Naona sikuchungulie.
Ah. Yaani bibi nivae hapo unanichungulia unaniona?
Wife bwana. Afu unajua nakuonaga muda mrefu sana. Unapata shida sana unapotaka kubadilisha nguo. Unajificha, unajijaza manguo kibao. Yaani kama unaishi na mtu ambaye hakujui kabisa ama mtu ambaye hataki ajue chochote kuhusu mwili wako. Wakati sisi tunaoga wote, tunalala pamoja, tuna contact the whole night and day sometimes. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinafanya sisi na wewe tutengane katika kujuana miili yetu. Kwa nini unajipa shida kiasi hiki?
Ha, sweetheart. Yaani ndio niwe navaa hapo unanichungulia unaniona. Natoa wapi hiyo confidence?
Sawa, nakuelewa. Lakini kuna namna fulani hivi ya kisaikolojia nafikiri ndio inakusumbua sasa hivi. Kwa hiyo sio kosa lako by the way. Lakini kitu ambacho natakiwa ukijue, mimi kama mme wako sometimes huwa napata furaha na hamasa napokuona mke wangu kama ulivyo. Kwa sababu pia wewe mwanamke ama mke ni kama ua ambalo linapendeza sana katika bustani ya ndoa. Ua ambalo by nature halitakiwi kupoteza mvuto wake mbele ya macho ya mumewe wakati wote. Halitakiwi kupoteza harufu yake nzuri mbele ya pua za mumewe wakati wote. Haitakiwi kupoteza mvuto wake wa asili wa kushikika katika mikono ya mume wake. And last, haitakiwi kukosa utayari wa kuliwa kama chakula pale ambapo ninajiandaa. Na vyote hivi huwa vinakamilika kiurahisi pale ambapo macho yanakuwa yanapata uhuru wa kuona zawadi ambayo mke kabarikiwa na Mungu kupitia macho ya mumewe. Kwa unapoyazibaziba macho yangu kupitia nguo hizo na mashuka hayo ili nisione ule uumbaji ambao Mungu aliubariki kwako, trust me, kuna effect unazipunguza katika saikolojia yangu kupitia macho ambayo hutaki nione kilichopo kwako. Kitu kingine kizuri ambacho natakiwa ujue, sisi wanaume sometimes ni kama magardener, yani watunza bustani. Na hakuna furaha ambayo sisi tunaipenda kama kuona maua ambayo tunayasimamia katika bustani zetu yanachanua vizuri na sio kunyauka. Na moja kati ya sifa ambazo zinaonesha ama kupelekea haya maua ya ndani kuchanua vizuri, tukiacha mbali kufurahi na kupendeza, lakini pia ni mwanamke anapokuwa huru kwenye mwili wake mbele ya mwanaume wake, sisi tunaona kama anachanua na kupendeza katika macho yetu na hata kuathiri hisia zetu. Kwa hiyo mke wangu, sometimes you don't have to hide yourself. Jiachie, sawa? Niteke mimi kimakusudi. Sometimes jipitishe tu hata na kanguo kepesi hapo, unaweza ukaenda nako kule ukakaangusha, ili mradi tu yani kunifanyia makusudi, kunikomoa. Unakaangusha afu kama unaokota hivi, mimi nikikaa hivi nikiona vile vitu kuna namna mimi napagawa. Na of course ni jukumu lako kunipagawisha. Yani nipagawishe, nitege mama, nikoroge, sawa, nirushe roho. Kama moyo kangu haka unatakiwa ukafanye kadunde dunde, kapelekeshe hivyo. Unatakiwa uniroge kisaikolojia kupitia uchawi wa mapenzi, kitu ambacho kinanifanya mimi nisichoke muda wote kuwa na wewe mke wangu. Na sio dhambi, you deserve to do like that, kwa sababu mimi ni ngome yako na wewe ni kama malkia ambao unatakiwa nitawale muda wote. How do you think, my wife?
Haya. Nimekuelewa mume wangu. Nitajitahidi. Lakini sasa sio leo. Unipe muda. Si unajua sio rahisi, yaani sijui kama nitaweza, sijui kama nitapata hiyo confidence. Nitajaribu.
Yeah. Ni kweli. Na sikulaumu. Sihesabu kama ni makosa ya moja kwa moja. Kwa asili yako, jinsi ulivyokulia, malezi yale ya kidini na nini, na unachokifanya saa hizi kwa mwanaume wako mara ya kwanza, it's all perfect. Sio dhambi. Ni issue tu ambayo ni mentality ambayo itakuwa ikae sawa kwako, ili mradi ujihisi na wewe uko huru. Kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja. Cha kwako ni cha kwangu. Sawa. Kwa haina haja ya kukimbiana. Tukiwa huru pia kuna namna tunatengeneza bond inakuwa kubwa na tunatengeneza effect za kimapenzi zinakuwa kubwa. Kwa mfano, mimi hapa saizi naweza nikawa nimeamka tu kawaida, lakini ningekuona hapa wife jinsi ambavyo unavaa na kikanga chako chepesi na kinguo nini, kuna vitu fulani vinaviona vinaeleaelea kwenye picha ile ya ndani. Pengine hapa hata gari ile lingeweza kuamka alafu vitu vingine vikaanza.
Kitu ambacho ingekuwa umeshanifunga nisingepata hisia tena kwenda sehemu za nje. Kwa hiyo nimesema kwa faida yako, kwa faida ya ndoa yetu, lakini pia hata mimi kwa sababu nakupenda sana mke wangu, nataka nirogwe na wewe peke yako. Kwa hiyo niroge mama, niroge kimapenzi.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe,